Huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume akamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Sikiliza ewe mpendwa wa nafsi yangu, tazama anakuja akiruka milimani. Tazama mpendwa wangu ni wangu nami ni wako. Wewe ni mzuri sana mpendwa wangu, ni mzuri sana katika wanawake. Wewe ni mzuri sana mpendwa wangu, macho yako kama ua. Wewe ni mzuri sana mpendwa wangu, nywele zako za ukoka. Wewe ni mzuri sana mpendwa wangu, meno yako meupe, kinywa chako kizuri. Sikiliza ewe mpendwa wa nafsi yangu, tazama anakuja akiruka milimani. Tazama kichwa chako ni kama dhahabu safi. Wewe ni mzuri sana mpendwa wangu, midomo yako laini kama nyinyoro. Wewe ni mzuri sana